Hii ni ardhi ya Wanyamwezi, Tabora, Tanzania, ambapo Simba siku ya Jumanne watakuwa na mchezo mkubwa kwelikweli dhidi ya wenyeji wa mkoa huu Tabora United, wawakilishi pekee katika michuano katika ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo hii leo Simba wanatarajiwa kuwasili katika ardhi ya Tabora kujiwinda na mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumanne. Kama tunavyojua hizi ni timu mbili kubwa Simba na Yanga zinavyokuja mikoani kuwa kuna purukushani za hapa na pale, lakini ukifika kwenye mji huu wa Tabora, Tabora mjini unakuta mji tayari purukushani za hapa na pale zimeongezeka, jezi zinauzwa kwa wingi, lakini maua yanayopamba hapa ni jezi za Simba na Tabora United ambazo kama unavyotazama Simba na Yanga wametawala maeneo tofauti tofauti. Na hapa tulipo ni stendi kuu ya mabasi Tabora, na pembeni yangu inayo moja kati ya wadau ambao wao wameshafika katika maeneo haya na wanauza jezi. Pengine kidogo atusaidie kiufupi, hali ikoje mara baada ya kufika hapa na kuanza biashara, namna ambavyo inavyozungumza. Mzee, mambo asemaje?
Safi mno.
Kama bwana, jina wa kufahamu kwa jina gani?
Kama kawaida. Jina ni Othman Adamu.
Othman Adamu. Wewe bana unajishughulisha na biashara hii hapa ya jezi, pengine mara baada ya kufika hapa kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka kuja kwa kwanza biashara hii katika maeneo haya?
Sisi kinachotuvutia ni umuhimu wa mechi, na kama unavyojua kuwa Simba ni timu kubwa, na sisi kufika hapa ni kwa ajili ya kuwasogezea bidhaa za Simba mashabiki wao na wapenzi wa klabu hii. Kwa hiyo kinachotuvutia cha kwanza ni biashara. Cha pili ni kuwasogezea mashabiki wa Simba bidhaa zao. Na pia tunapenda kushukuru kwa mkoa huu wa Tabora, kumekuwa na mwemko mkubwa kwa mashabiki kwamba unajua ni mara ya kwanza timu kubwa inafika sehemu kama hii. Isitoshe timu kama Yanga ilishindwa kufika, kwa hiyo ni timu pekee kubwa giant. Tukizungumzia Simba ni giant Tanzania, ndio timu pekee ambayo imepata bahati ya kufika na ndio ikiwa ni mechi ya kwanza katika mzunguko wetu huu wa ligi.
Wewe mwenyeji wa Tabora?
Hapana, mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Kwa mara ya kwanza unafika Tabora, pengine kitu gani ambacho ulikishangaa na kilikustaajabisha kwenye biashara yako ya jezi?
Kwa kweli hapana, mimi nimeona ni kawaida kwa sababu si mara ya kwanza kufika hapa. Tulikujaga mechi ya Simba na KMC, kwa hiyo si mara ya kwanza. Sikuona chochote cha ajabu, yani mazingira yapo vile vile.
Siku yako ya ngapi toka ufike hapa?
Hii na siku ya pili. Na siku ya pili.
Biashara unaionaje kwa upande wa jezi?
Biashara siwezi nikasema nzuri na siwezi nikasema mbaya kwa sababu bado cha kwanza klabu haijafika. Timu itakapofika, watu wananchi wakiwa na mwemko mkubwa kwamba timu yao imeshawasili ndani ya Tabora, ndio biashara tunaweza tukasema itachangamka.
Sasa umezunguka na Simba sana maeneo tofauti tofauti. Pengine Simba biashara yenu mnavyokuwa mnaenda mikoani ambako Simba na Yanga zinakuwa zinacheza, biashara huwa inakuwaje? Inakuwa juu sana, mauzo yanakuwa juu au inakuwa ipo kawaida kama unavyouza Dar es Salaam?
Inategemea na mkoa mlokwenda, maanake kuna mechi nyingine, kuna mikoa kama Dodoma ni vitu mechi za kawaida, yani kwamba Simba kwenda pale ni kawaida, ikitegemea katika mizunguko hii. Yani Dodoma ni sehemu ambayo tukiendaga yani Simba yani kwao wameona yani kawaida, karibu na Dar pale. Assume kwamba mtu sometimes mechi kubwa labda Simba na Yanga inachezwa Dar es Salaam, anaweza akatoka Dodoma pale fresh akaenda kuangalia, lakini mkoa kama huu wa mbali ambao watu ina ya ugumu kwamba nauli zimepanda sasa hivi kuja kuangalia timu yao inakuwa kama tofauti kidogo.
Safari na safari iliyopita ya mechi dhidi ya KMC, kuna tofauti gani unauona kwenye upande wa mauzo kwamba mechi ya KMC iliuza sana au hii ya Tabora United itauza sana?
Mechi ya KMC nafikiri tulifanya kazi kwa sababu cha kwanza kulikuwa hakuna timu iliyopanda hapa ili jiji la Tabora. Kwamba ile mechi ilivyokuja ilikuwa kama surprise tu. Kwa watu kwanza walistaajabika na watu walikuwa wana high temper ya kuisubiri Simba kwa hali ya juu. Umeona, lakini kwa kipindi hichi kwa sababu wanajua timu ipo, walikuwa na uhakika kwamba muda wowote itaenda itarudi, lakini timu itawasili itafika tu hapa. Kumekuwa hakuna mwemko sana, labda tusikilizie timu itakapofika na watakapofanikiwa kufanya mazoezi hapo kesho ndio tuone mwemko wa watu utakuwa vipi.
Bana, nimefika hapa nimekuta unauza jezi za Simba lakini na Yanga. Jezi za timu mwenyeji hauna. Pengine shida ni nini ya kutokuwa inayopelekea mpaka kutokuwa na jezi za Tabora United?
Niseme ni uongozi wenyewe wa Tabora. Kama tungepata fursa ya kukutana na uongozi wa Tabora waweze kutupatia access ya kuuza jezi zao, pia zingekuwepo na tungeziuza, na imani watu wa Tabora wangezinunua.
Kati ya jezi za Simba na Yanga zipi huwa zinaenda sana unavyokuja huko mikoani?
Huwa tunauza jezi kulingana na performance ya timu. So umeona kama Yanga mechi ya mwisho wamekula sare. Tunakuja huku mechi ya Simba akiwa ametoka Kigoma na pointi 3. Kwa hiyo bado mashabiki wa Simba wana muhemko wa kununua. Umeona? Kwa hiyo lazima biashara na ikitegemea kwamba umekuja umemfuata mechi ni Simba. Kwa hiyo lazima biashara itaelemea kwa Simba, lakini tungekuja Tabora kwa ajili ya Yanga, lazima biashara ingeelemea kwa Yanga. Ndio tunarudi kule kule kwamba hizi ni timu mbili giant Tanzania. Unaweza ukaja kwenye mechi ya Simba lakini pia za Yanga ukauza vile vile.
Hivi mnavyokuwa mnasafiri pengine na jezi za timu ambazo ukiacha hizi za timu kubwa kwenda mikoani, huwa mnauza kama mnavyokuwa mnauza jezi za Simba na jezi za Yanga, au unakuwa na mabadiliko kwenye upande wa mauzo? Wanakuwa watu wazielewa au wanazielewa?
Yaani kwamba tukiwa tuna
Yaani kwa mfano una jezi ya Tabora United alafu una jezi ya Simba, labda umeenda Kagera au umeenda Kigoma kule, mauzo ya hizi jezi ukiachana na Simba na Yanga yanakuwa yako kwenye kiwango gani?
Kwa mfano mzuri, sometimes huwa tunauza jezi za Azam. Ni mimi tu ndo sikuwa nazo, kuna mwenzangu wanazo jezi za Azam. Tunaweza tukatoka tukaenda kwenye mechi ukiwa una jezi, sana sana biashara ipo kwenye jezi za Namungo. Unaweza ukatoka ukaona jezi za Namungo, za Singida Big Star, ndo jezi ambazo watu wanakuwa wanahuruka nazo, kwa sababu ni timu ambazo pia ukizungumzia kwenye historia ya soka, japokuwa ni timu ndogo lakini zimefanya mambo makubwa. Timu kama Namungo imeenda robo finali kwenye hatua ya makundi ya club shirikisho. Kwa hiyo ni timu ambazo kuna makubwa yameyafanya. Kwa hiyo ukiwa nayo hata ikiwa umeenda mkoa ambao sio husika na jezi hiyo, utauza vile vile.
Sawa. Mimi nikuulize swali moja tu la mwisho. Baada ya kufika Tabora hapa, mazingira ya Tabora, watu wa Tabora nazungumzaje na mji unauonaje kiufupi? Tofauti ulivyokuja mwaka 2021 na ulivyoingia sasa hivi 2024, utofauti upo kwenye maeneo gani?
Utofauti niseme kwamba Tabora sijaiona utofauti. Tabora siku zote sisi wenyewe wafanyabiashara tunapofika tunapenda kwanza mandhari na hali ya hewa ya Tabora ipo vizuri, ni kwa sababu tu kulikuwa kuna hali ya mvua leo, lakini mvua kama unavyoona imekata, jua kali, maisha yanaendelea. Lakini pia chengine maisha ya Tabora yapo rahisi. Isitoshe sisi watu wafanyabiashara afu tumetokea Dar, tunakuwa tuna enjoy maisha ya huku. Huku unaweza ukapata chakula cha bei rahisi, ukalala sehemu rahisi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kibiashara niseme.
Bana, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.